Now we begin our topic today of today.
Kwa hivyo tunaanza somo letu la leo.
And the title of today,
Na mada ya leo,
Your Miracle is in the Words of a Stranger.
Miujiza yako iko katika kinywa cha mgeni.
Hallelujah.
Haleluya.
Your miracles are in the words of a stranger.
Miujiza yako imo katika kinywa cha mgeni.
And in the other words, your miracle or a stranger is a carrier of your miracle.
Kwa maneno mengine, Kwa maneno mengine, mgeni amebeba miujiza wako.
If you are with me, say amen.
Kama uko pamoja nami sema amen.
Hallelujah. In the other words, you are the carrier of your own miracle.
Kwa maneno mengine, wewe ndiwe mbeba miujiza yako.
That is the title.
Hicho ndicho mada.
Your miracle is in the words of a stranger.
Miujiza yako iko katika kinywa cha mgeni.
Amen.
Amen.
Where we have read in the book of Genesis,
Mahali ambapo tumesoma katika kitabu cha Mwanzo
chapter number 1 and verse number 1,
1:1,
in the beginning, God created the heavens and the earth.
Hapo mwanzo Mungu aliziumba nchi, mbingu na nchi.
And the earth was without form and void.
Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu.
And the darkness was over the face of the deep.
Na giza ilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
And the Spirit of God was hovering over the face of the water.
Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji.
And God said,
Mungu akasema,
"Let there be light."
Iwe nuru.
And there was light.
Na ikawa nuru.
And God saw that the light was good.
Naye Mungu akaona nuru ya kuwa ni njema.
Verse number 6.
Mstari wa 6.
And God said, "Let there be an expanse in the midst of the water.
Mungu akasema, Na liwe anga katikati ya maji,
And let it separate waters from the waters."
Likayatenge maji na maji.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Verse number, which verse is that? And the Bible says,
Biblia inasema,
verse number 11.
Mstari wa 11.
And God said, "Let the earth sprout vegetation,
Mungu akasema, na nchi itoe majani,
plants yield seeds,
mche utoao mbegu,
and fruits trees bearing fruit in which is their seed,
na mti wa matunda uzao matunda kwa jinsi yake,
each according to its kind,
ambao mbegu zake zimo ndani yake juu ya nchi, Juu ya nchi.
on the earth." Hallelujah.
Haleluya.
Genesis chapter number 18.
Mwanzo 18.
Genesis chapter number 18.
Mwanzo 18.
Hallelujah.
Haleluya.
You can read it from verse number 1.
Bwana akamtokea Ibrahimu karibu na mialoni ya Mamre, alipokuwa ameketi mlangoni pa hema yake mchana wakati wa hari. Akainua macho yake akaona, na tazama, watu watatu wamesimama mbele yake. Naye alipowaona alipiga mbio kuwalaki kutoka mlangoni pa hema. Akainama mpaka nchi akasema, Bwana wangu, kama nimeona fadhili machoni pako, na kuomba usinipite sasa mimi mtumwa wako.
Hallelujah.
Haleluya.
And the Lord appeared to him by the oaks of Mamre, as he sat at the door of his tent in the heat of the day. He lifted up his eyes and looked, and behold, three men were standing in front of him. When he saw them, he ran from the tent door to meet them and bowed himself to the earth and said, "O Lord, if I have found favor in your sight, do not pass by your servant. Let a little water be brought and wash your feet and rest yourself under the tree." Shall we pray?
Na tuombe.
Heavenly Father, in the name of our Lord Jesus Christ of Nazareth,
Baba wa mbinguni, kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo mwana wa Nazareti,
I want to thank you. I want to worship you. I want to acknowledge your presence in our midst.
nataka nikushukuru, nataka nikuabudu na kuhisi uwepo wako katikati yetu.
Thank you, Brother Holy Spirit of God, because you are with here to feed us with the divine revelation.
Asante Roho Mtakatifu, maana uko hapa kutujaza na ufunuo wako.
How we request that you may help us to divide the word according to your will.
Tunaomba ukatusaidia kugawanya neno lako kulingana na mapenzi yako.
Allow the power that is in your word and come forth to your glory.
Ruhusu nguvu zilizo katika neno lako likashuke kwa utukufu wako.
May the heaven be open to allow the presence of God to descend on the earth.
Mbingu ikafunguke ikaruhusu utukufu wa Mungu kashuke duniani.
And may the earth obey the voice of the interpreters of God this morning.
Na nchi nao ikakubali upambanuzi wa wapambanua wa Mungu asubuhi ya leo.
And we request the altar to obey us as we stand upon it.
Na tunaomba ya kwamba madhabahu ikatutii tunaposimama juu yake.
Holy Spirit of God, may you take over and control each and everything.
Roho Mtakatifu, chukua ushukani na kudhibiti kila kitu.
We also pray for the calm in the audience.
Pia tunaomba kwa ajili ya walio kwenye hekalu.
In the name of Jesus, may there be calm.
Kwa jina la Yesu, wacha kuwe na utulivu katika nyumba.
In Jesus' name we pray.
Kwa jina la Yesu tunaomba.
Amen.
Amen.
Hallelujah. Your miracle is in the words of the stranger.
Miujiza yako iko mikononi ya mpita njia.
Amen.
Amen.
When we talk about the stranger, we are not talking about the diasporas.
Tunapozungumzia mgeni hatumzungumzii mtalii.
Hallelujah. Is a diaspora mtalii? Eh? Bwana asifiwe. When we talk about a stranger,
Tunapozungumzia mgeni,
we are not talking about a diaspora.
hatumzungumzii mnunuzi.
Amen.
Amen.
At least that is the correct word. At least. Because a diaspora is that somebody who comes to dwell in your midst.
Kwa sababu mnunuzi ni yule ambaye anakuja kukaa katikati yenu.
A diaspora, yes. Hallelujah.
Amen.
But a stranger is that person whom you don't know.
Lakini mgeni ni yule mtu ambaye haumjui,
You don't know his name.
haujui jina lake,
You don't know where he comes from.
haujui anatoka wapi,
You don't know where he is going to.
haujui mahali anakwenda,
And you don't know what he is after.
na pia haujui ako kwa ajili ya nini.
He is a stranger before you.
Yeye ni mgeni mbele zako.
That is why I said, your miracle is in the hand or in the hand or in the mouth or the word of a stranger.
Ndio maana nikasema kwamba miujiza yako imo katika kinywa cha mgeni.
Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
So a stranger is somebody who might ambush you wherever you might be.
Kwa hivyo mgeni ni mtu ambaye anaweza kukutokelezea mahali ambapo ulipo.
He comes at the time that you does not expect it.
Anakuja wakati ambapo haujatarajia.
He can ambush you at any time.
Anaweza kukushtua wakati wowote.
He can come to your compound at any time.
Anaweza kuja kwenye boma lako wakati wowote.
He can approach you at any given time.
Anaweza kukukujia kwa wakati wowote.
In any given dimensions.
Kwa wakati wowote ule.
That is a stranger.
Huyo ni mgeni.
And when he comes, do not chase him away.
Na anapokuja usimfukuze.
Hallelujah.
Haleluya.
Shimo.